Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Najuta Kumpoteza Albino Wangu. Kabla sijaendelea, naomba subscribe kama bado, like na kucomment unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi. Tuendelee. Usiku ule haukuwa wa kawaida. Mvua nyepesi ilinyesha taratibu, kana kwamba hata mbingu zilikuwa zinaomboleza. Juma alikuwa amekaa nje ya chumba chake kidogo cha kupanga, macho yake yamekakamaa, hana machozi tena kwa sababu alishayaisha yote. Maneno ya mwisho ya Neema yalikuwa yanamrudia kichwani. Juma, usiruhusu dunia ikufanye uamini kuwa mimi sikuwa na thamani. Juma alishika kichwa chake kwa mikono miwili. Kwa mara ya kwanza maishani mwake alijiona mdogo, mdogo kuliko hata kivuli chake. Siku ya mazishi watu walijaa, lakini wengi wao hawakuja kwa huzuni, walikuja kwa udadisi. Yule albino aliyekuwa anateswa, yule aliyekuwa anatukanwa, yule aliyedhalilishwa na Juma. Kila neno lilikuwa kama sindano moyoni mwa Juma. Mama yake Neema alisimama mbele ya kaburi, macho yamevimba kwa kilio. Alipogeuka na kumwona Juma, alimsogelea pole pole. Juma alidhania atapigwa kofi, alidhania atatukanwa, lakini mama yule alimwambia kwa sauti ya uchungu, ulimuumiza sana mwanangu, lakini bado alikupenda mpaka pumzi yake ya mwisho. Maneno hayo yalikuwa mazito kuliko mawe ya kaburi. Juma alipiga magoti mbele ya kaburi, kwa sauti iliyovunjika akasema, Neema, nisamehe, nisamehe. Lakini majibu hayakutoka, kwa sababu wakati mwingine unapochelewa, unachelewa milele. Miezi mitatu baadaye, maisha ya Juma yalibadilika kabisa. Aliacha kuuza chips, aliacha marafiki waliomshawishi kumdharau Neema, alijifungia ndani kwa muda mrefu. Lakini siku moja alikumbuka kitu. Neema alikuwa na ndoto, ndoto ya kuanzisha kituo cha kusaidia watoto wenye albino waliokuwa wananyanyaswa. Juma alikaa kimya, akatazama picha ya Neema ukutani. Sitakuacha uondoke bure, alinong'ona. Juma alianza kutafuta kazi yoyote. Alifanya ulinzi usiku, alibeba mizigo sokoni mchana. Alijinyima kila kitu. Watu walimcheka. Yule si ndio aliyemtelekeza albino? Anatafuta huruma tu. Lakini safari hii Juma hakujibu mtu. Alikuwa na lengo. Miaka miwili baadaye, kwa pesa ndogo alizokusanya, alifungua chumba kidogo cha ushauri kwa watoto wenye albino. Aliweka bango: Kituo cha Neema, kila maisha ni thamani. Siku ya ufunguzi, hakuna aliyedhani angeweza kufika hapo, lakini watoto walianza kuja. Mzazi mmoja alimwambia, mwanangu sasa anatabasamu tena. Juma aligeuka pembeni, akafuta machozi. Kwa mara ya kwanza tangu Neema afariki, alihisi kidogo kama amepumua. Lakini maisha hayakuwa yamekwisha kumpima. Siku moja msichana mdogo mwenye albino alikuja kituoni. Alifanana sana na Neema. Juma alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu. Msichana huyo alimkabidhi bahasha. Nilimtumwa na mama yangu, alisema nikupe hii. Juma akafungua. Ndani kulikuwa na barua iliyoandikwa kwa maandishi yanayofahamu sana, maandishi ya Neema. Mikono yake ilianza kutetemeka. Barua hiyo ilikuwa imeandikwa kabla hajafariki, na ndani yake kulikuwa na siri ambayo Juma hakuwahi kuijua. Je, Neema alimficha nini? Je, siri hiyo itamponya au itamvunja zaidi? Tukutane kwenye sehemu ya tatu ya simulizi hii. Kama bado hujasubscribe, naomba gusa sehemu iliyoandikwa subscribe. Asante.
Asante kwa kuangalia simulizi hii, tunakupenda.
Subscribe kama na wewe unatupenda.
Alafu like na comment.
I love you too. Kivuli cha Simulizi imekubamba.
Kivuli cha Simulizi imekubamba disbamba.